Naam, kutoka Bungoma mtazamaji, turudi hapa jijini Nairobi ambako mbunge Gideon Mwiti ambaye ni mbunge wa Imenti ya Kati anayedaiwa kuhusika na kisa cha kumnajisi mwanahabari wa kike hapa jijini Nairobi baada ya kumlazimisha kupima virusi vya ukimwi na kumbaka, amekana madai hayo ya ubakaji. Akiwa katika kituo cha polisi cha Gigiri ambako aliandikisha taarifa, Mwiti amedai alisikia habari hizo kupitia kwa vyombo vya habari. Haya yanajiri baada ya tume ya usawa wa jinsia NGEC kumtaka inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinett kuanzisha uchunguzi mara moja na kumpelekea mbunge huyo kufikishwa mahakamani. Vilevile Mwiti amedai walikuwa na huyo mwanahabari kwenye kikao cha muda wa saa 7 ili kujadili masala ambayo yanayofungamana na biashara na wala hawakuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi kama inavyodaiwa na baadhi ya vyombo vya habari.
Investigations are force. Police are doing investigations, and when they are completed, it will be known. Yes.
Do you know the lady in question?
I know the lady, yes.
What's your relationship with her?
The relationship is a business relationship. Yeah, and that's all I can comment.
Would you be willing to do a DNA test to confirm?
Everybody was to do what? Yes, yes. When I'll be called, that is what they are doing. When they will call me, the right place, I'll go.